Tunalo tatizo la Watanzania wengi kutokuwa na uwezo wa kupata simu janja, kwa sababu simu janja ni gharama kidogo, na ili utumie data, utumie internet ni muhimu ukawa na simu janja. Sasa gharama yake ni kubwa. Nataka kutoa maelekezo kwa TCRA na makampuni ya simu, tukae kwa pamoja tuone namna ambavyo tunaweza kusaidia upatikanaji wa simu janja kwa Watanzania kwa namna ambayo kila Mtanzania ataweza kuimudu. Tunaweza kutengeneza utaratibu ambao wakawa wanalipa kwa awamu badala ya kuja kulipa kwa mara moja. Hii itaongeza idadi ya watumiaji. Inawezekana akawepo mama muuza mchicha anapata hela yake kidogo, hawezi kupata 400,000 5 kwa wakati mmoja. Tutengeneze utaratibu fulani, na nchi za wenzetu utaratibu huu mimi nimeuona. Unapewa simu, unaanza kulipa kidogo kidogo, ile simu inafungwa kwa namna ambayo huwezi kufanya kingine, utalipa kidogo kidogo, baadaye inakuwa ya kwako. Itatusaidia, manake mtakumbuka serikali iliondoa kodi kwenye simu janja, lakini takwimu zinaonyesha iliongeza matumizi ya simu janja kwa 2% peke yake. Manake asilimia ni ndogo sana ukilinganisha na tulivyotegemea. Kwa hiyo inawezekana hata bei hazikushuka kwa kiasi kizuri. Lakini sasa ni wito wangu kwamba tutafute namna nyingine zaidi, kwa sababu hii ya kuondoa kodi pengine haijasaidia. Bado uwezekano wa kupata hela kwa pamoja ambayo unakwenda kulipia simu janja bado imekuwa shida. Kwa hiyo tuangalie namna ambayo tunaweza kulipa sio kwa wakati mmoja, pengine kwa wakati tofauti tofauti, mtu akapewa hata kama ni mwaka mmoja au miaka 2, akatengeneza utaratibu akalipa. Tutaongeza idadi ya watumiaji wa internet. Nyinyi wenyewe makampuni mtapata fedha, serikali itaingiza mapato yake, lakini na mwananchi atapata huduma ambayo anatakiwa kuipata. Nadhani haya ndiyo maeneo muhimu ambayo nilidhani vizuri nikayagusia. Nirudie kuwashukuru Vodacom kwa kuamua kuwa wa kwanza kutekeleza hili. Niyaombe makampuni mengine yatekeleze, lakini niwashukuru na wote ambao wamewekeza kwenye sekta hii. Niwahakikishie serikali ya awamu ya sita iko tayari kufanya kazi na sekta binafsi katika kuhakikisha kwamba tunamhudumia Mtanzania. Kwa hiyo nawashukuruni sana, asanteni.